Yani Allahu alimun bidhulmihim, Allah anajua dhulma yao, wa ijramihim, na makosa yao wanayoyafanya. Wasayujazihim ala dhalika, na atakwenda kuwalipa kwa mujibu wa walivyofanya. Wacha wafanye wanavyofanya, lakini malipo yao watayakuta kama wanavyofanya. Kama wanavyokopesha ndivyo watakavyolipwa, kama wanavyopanda ndicho watakachokwenda kuvuna. Allah anawajua madhalim. Wala tajidannahum, tena utawakuta watu hawa, watu wa kitabu Banu Israil. Wala tajidannahum, wallahi utawakuta watu hawa, ahrasa nnasi ala hayatin, ni watu walio mbele kwenye pupa ya maisha, wanayapenda sana maisha ya dunia hawa watu wa kitabu. Wa min alladhina ashraku, na wale watu ambao ni washirikina. Washirikina na hawa watu wa kitabu ndio wanaopenda maisha ya dunia zaidi. Wamemuomba mwenye kumiliki dunia awape wanachotaka duniani, na tena huko akhera wakirudi, yeye atakwenda kuwahukumu wanavyotaka. Utawakuta watu wanaopapia zaidi dunia, wenye pupa ya dunia, ni hawa watu wa kitabu na washirikina wa aina zote za ushirikina, wenye kuabudu masanamu, wachawi, nani. Yani wala tajidanna alyahuda, utawakuta mayahudi ashadda nnasi hirsan ala alhayati, ni watu wanaopenda maisha ya dunia zaidi kuliko watu wengine. Wa ahras ala almushrikina anfusahum, na pia utawakuta mayahudi wamewapita hata hao washirikina. Washirikina nao wanapenda dunia zaidi. Wadhalika liilmihim biannahum sairuna ila nar, wanapenda wasiondoke duniani. Hii ni kwa sababu ya kujua kwao, wana elimu ya kutosha, wanafahamu fika kwamba wao wakiondoka duniani sairuna ila nar, wanaenda motoni. Wanajua kama wanavyojua Iblisi, ana hakika yeye keshahukumiwa mahala fulani, lakini anasema siendi peke yangu. Na hawa jamaa ndo maana unaona wanavyoharibu dunia. Kama wao walivyokosea, watataka na wewe usishike dini, usikae kwenye dini. Kama kukosea tukosee sote. Mbinu zote, njama zote, propaganda zote, watu wasiishi, wasifate dini. Wao wameikataa, wanataka na watu wengine wote wasishike dini. Liilmihim, kwa sababu ya elimu yao, wanajua biannahum sairuna ila nar, kwamba wao wanaenda motoni. Liijramihim, kwa sababu ya makosa yao. Kwa hiyo kama sisi tumekosea na tumehukumiwa adhabu, hatutoenda peke yetu, tutawaburuza na hawa wote, tutaenda pamoja. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sanatin, vile wanavyopenda maisha ya dunia. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja kati yao, lau yuammaru alfa sanatin, lau kama angelipewa umri wa miaka 1000 akaishi. Lakini hata upewe hiyo 1000 tena uwe na afya yako ustarehe yote 1000, itakusaidia nini? Na 1000 itaisha, na ukiondoka hapa unaenda motoni. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sanatin, lau angelipewa umri wa miaka 1000. Yani yatamanna alwahidu minhum, mmoja kati yao huwa anatamani an yaisha alfa sana, aishi umri wa miaka 1000 au zaidi. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yuammar, na hata umri huo akipewa, hata akiamirishwa umri huo hautomsaidia kuepukana na adhabu. Yeye ni mtu wa adhabu tu. 1000 apewe itaisha, na kwenye adhabu atakwenda, na dunia ataiondoka. Wama tulul umri mahma umira, haukuwa huu umri mrefu kwa muda wote ule atakaopewa umri mrefu, apewe yeye hata zaidi ya hiyo miaka 1000, hauwi huu umri mrefu bimubidihi wa munjihi min adhabillahi. Umri mrefu madam yeye ni kafiri, Na anafanya makosa, umri mrefu hauwezi kumbaidisha au kumuokoa na adhabu. Yeye atakuwa ni mtu wa adhabu tu. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah ni mwenye kuyaona wanayoyafanya yote. Ai, maana yake wallahu muttali'un ala a'malihim, Allah anaona matendo yao yote. Fayujazihim alaiha, kwa hivyo atakuja kuwalipa kwa mujibu wa walivyotenda. Madamu wanatenda mabaya, watakuja kulipwa mabaya tu. Wa idha akhadhna mithaqakum, tunarudia kwa leo, tutaishia hapo, tunarudia mara moja. Wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi kwenu. Warafa'na fawqakum tura, na mpaka tukakunyanyulieni mlima Turi juu yenu. Khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u, chukueni kwa kuyatia kwenye utekelezaji maagizo tuliyokupeni kadiri ya uwezo wenu, na kuweni wasikivu, mkiagizwa musikie. Qalu sami'na wa asaina, wakasema tumesikia na tunakataa kutekeleza amri. Maneno tunayasikia, lakini amri tunazikataa. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim, na hii si lazima utamke mdomoni useme sitaki. Kule kutokutenda tu ulichoamrishwa inatosha kuwa ni jawabu. Manake wanasema watu lisanul hali aqwa wa afsahu min lisanil maqali, lugha ya vitendo ina nguvu zaidi na ni fasaha zaidi kuliko lugha ya maneno. Lugha ya kitendo, ukiongea lugha ya kitendo, yani mtu ukimuonyesha jambo kwa kitendo, umeongea lugha fasaha zaidi na lugha yenye nguvu zaidi min lisani almaqali, kuliko kuongea lugha ya maneno. Unaweza ukaambiwa fulani, naam, njoo, nakuja. Aliyekuita ana matumaini, anakusubiri, njoo haraka, nakuja. Masaa yakapita, siku zikapita, hujaja. Sasa we ulikubali, ulikataa amri? Wito uliuitika, uliupinga ule wito? Kwa hiyo kitendo chako cha kutokuja ni lugha tosha kwamba wewe ulikataa. Lakini wengine ni watu watani, wanazaliwa hivyo na maskhara. Fulani we achana na mie, njoo, sitaki, lakini sekande haifiki kisha kuja. Naam, unasemaje mkuu? Huyu mtu anatania tu, kasema sitaki, lakini kaja. Ukimtuma anatumika. Mnafahamu eh? Kwa hiyo lugha ya kitendo ina nguvu zaidi na ni lugha fasaha kuliko lugha ya maneno. Sasa hawa wameamrishwa wakakataa, wamekatazwa wakatenda. Kwamba khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni muyatie kwenye utekelezaji haya tuliyokupeni kadiri ya uwezo wenu. Qalu sami'na wa asaina, wakasema tunasikia maneno lakini tunaasi amri, hapana atayetekeleza hapa. Wa ushribu fi qulubihim alijla, wakanyweshwa mapenzi ya kupenda Mungu wa bandia, ndama wa dhahabu kwenye nyoyo zao. Bikufrihim, walifikia hapo kwa sababu ya kule kupinga pinga kwao, kukufuru kufuru kwao. Qul, sema ewe Mtume, waambie, bi'sama ya'murukum bihi imanukum, ni mabaya yaliyoje ambayo imani zenu zinakuamrisheni. In kuntum mu'minin, ikiwa ni kweli hivyo mnavyodai wenyewe nyie eti waumini. Kama ni waumini, imani zenu ni mbovu, ni sawa sawa na kusema hamna imani. Qul, sema ewe Mtume, waambie, in kanat lakumu darul akhiratu, ikiwa ni kwa ajili yenu hiyo pepo, inda Allahi, iliyoko kwa Allah, khalisatan, makhsusi ni kwa ajili yenu peke yenu, min duni nasi, kinyume na watu wengine. Kama ni hivyo, fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, basi tamanini mauti muondoke hapa mwende zenu janna kama nyinyi ni wakweli. Walan yatamannauhu abada, Na katu hawatoyatamani mauti. Bima qaddamat aidihim, kwa sababu ya kilichotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua vizuri watu madhalim. Wala tajidannahum, na wallahi utawakuta hawa ahrasa nnasi ala hayatin, ni watu wenye kupenda zaidi maisha ya dunia hii, wanapupa haswa na maisha. Wa min alladhina ashraku, na pupa yao inawashinda wale washirikina. Wayahudi washirikina wanapenda dunia, lakini Wayahudi wao ni zaidi hata kuliko hao washirikina. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sanatin, lau angepewa umri wa miaka 1000 aishi hapa duniani yote hiyo astarehe. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yuammar, na haimtoshi miaka mingi kumuokoa na adhabu hata akipewa hiyo miaka mingi. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah ni mwenye kuyaona wanayoyafanya. Kwa leo tufikie hapo aya 96. Wallahu a'lamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil